Zouzoua. Pacome Zouzoua. Siku moja kabla ya mchezo, a day before kwenda kwenye game ambayo ilikuwa Ijumaa, tunaamkia Jumamosi siku ya mchezo, Pacome aliumia mazoezini. Pacome hakutrain, yani aliingia dakika 2 tu akaumia, akarudi kukaa nje. Pale Avi kama kuna msiba hivi. Hii wallahi nawaambia, na ni kweli kabisa, sio utani. Kama kuna msiba hivi ukatokea, wachezaji, technical staff na viongozi waliokwenda Avic siku ya Ijumaa, Pacome dakika ya pili mazoezi yameanza, alipiga mpira akashtua mguu wake, akakaa chini, machozi yakaanza kumtoa, akabebwa akaletwa nje. Ijumaa kesho yake mechi, kama kuna msiba hivi, tukaambiana habari hii isitoke, kwa sababu tunajua wako watu watafurahia hili jambo, tena wataliongezea dua, na tutawapa simanzi kubwa mashabiki wetu ambao wamejiandaa wiki nzima kwa ajili ya kumpa support huyu bwana. Pacome Ijumaa alionyesha dalili za kutokucheza mchezo wa Jumamosi. Lakini Mwenyezi Mungu bwana ni mwingi wa rehema, ndugu zangu. Mwenyezi Mungu huyu ni mwingi wa rehema kweli kweli. Pacome usiku ule akamwambia daktari wetu Moses Etutu, hata ikibidi hii iwe mechi yangu ya mwisho kucheza kwenye maisha yangu ya mpira, nitaicheza kesho kwa ajili ya heshima wana Yanga ambao wamenipatia. Yaani hata ikibidi aingie na mguu mmoja Benjamin Mkapa angeingia nao kwa ajili ya heshima ambayo wana Yanga wamempatia Pacome. Mkienda kwenye peji yake Pacome kuna video kaipost wana Yanga wakimwimba. Hajawahi kuimbwa vile kwenye maisha yake ya mpira. Hajawahi Pacome kuona nchi nzima inamsupport mchezaji mmoja. Hajawahi kuexperience hicho kitu. Akamwambia daktari, hata ikibidi niinuke na mguu, yaani utoe, nibakie na mguu mmoja, mimi nitakwenda Benjamin Mkapa kuweka jasho langu. Sasa mimi ukiniambia hamasa ilikuwa na faida gani, nitakwambia namba moja ni hiyo. Iliweza kumotivate Pacome Day. Pacome siku ya Jumamosi asubuhi anaamka, anakwenda kugongewa chumbani, habari inasubiriwa kweli kweli, watu waambie Watanzania bwana Pacome sasa leo hayupo. Pacome Jumamosi anafungua mlango, anamwambia dokta, nimo, najisikia vizuri. Hii 50% nilokuwa nayo wallahi nakwenda nayo kwa Mkapa. Wewe ongeza barafu hapa. Akapigwa barafu lake hapa, kapewa dawa za maumivu, ametulia hivi. Kocha anapanga lisi, anambia vipi? Akaambia nimo, kama nafaa kuanza wewe nianzishe. Hii siku ni siku yangu na ninakwenda kupambana kwa ajili ya wanayanga. Yule pale. Yule pale mmemuona. Na kama mnakumbuka first half ni kama anacheza hivi afu kama anasimama hivi anainama kidogo. Alikuwa na maumivu makali kweli. Lakini kwa sababu ameona mapenzi makubwa, yani ule ushindi tumeutengeneza sisi kwenye hamasa zetu. Na hamasa imekwenda direct kwa wachezaji, imewaingia kwenye damu yao. Wameona kwa ajili ya watu. Pacome akiwa na 50% ya fitness yake ndio yule mliomuona juzi. Yaani pale hayupo 100%. Haki ya Mungu nawaambia leo nitawapa muda, nimewambia nitawapa exclusive leo. Mtamuuliza hili swali Pacome pale airport. Mtamuuliza daktari wa Yanga aliwezaje kumtibia Pacome akiwa na 50% kwenye benchi, wakiwa na wasiwasi, huyu mechi atamaliza kweli huyu? Ndio yule mlioliona balaa lake. Unajua nilikaa nikasema kama Mwenyezi Mungu naye mipango yake. Pengine Pacome angekuwa na 100% ya ubora wake, yuko timamu, wale Waarabu wangepigana na kudhuriana pakubwa pale. Kama mtu anacheza huko anachemea, watu wamekunjana mashati, Pacome angekuwa fit ingekuwaje? Kwa mimi ukiniambia mafanikio ya hamasa ya Pacome Day, namba 1 iliweza.